Hiyo mtazamaji, tusonge mbele. Hatimaye baada ya miezi miwili ya mapumziko, bunge la kitaifa litarejelea vikao vyake adhuhuri ya leo kukiwa na kiwewe cha uongozi bungeni. Kivumbi kinatarajiwa wakati bunge itarejea baada ya mahakama kusema kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alikosea kwa uamuzi wake kuwa upande wa Kenya Kwanza ndio ulikuwa na wabunge wengi. Baadhi ya viongozi kutoka upande wa Azimio wakiongozwa na chama cha Wiper wanataka uamuzi wa koti uheshimiwe na Azimio ipewe haki yake ya kuwa upande wa walio wengi. Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amekuwa wa hivi punde kusema uamuzi huo uheshimiwe baada ya viongozi kama vile Jimmy Wanjigi, gavana wa Siaya James Orengo, Kalonzo Musyoka kusema uamuzi wa koti uheshimiwe. Mwangangi ameeleza kwamba serikali imekuwa ikipitisha miswada inayowakandamiza Wakenya kutokana na wingi wa wabunge. Iwapo muungano wa Azimio utatambulika na rasmi, itakuwa nafuu kubwa sana. Mwangangi akimtaka spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kuheshimu maamuzi ya mahakama na kuwapa wabunge wa Azimio nafasi zao katika bunge hilo.
Kufikia sasa ile miswada, ile mambo inafanyiwa Kenya Kwanza wakiwa na huo wingi ambao koti imetoa ni wa kumaliza Kenya. Ukiona zile vitu, zile policies ambazo wameleta, ingekuwa saa hii Azimio ndio walio wengi, Wakenya wale ambao wako na payslips hawangekuwa wanasikia ule ugumu tunaosikia. At least wangeongea waseme ya kwamba hii mnataka kufanya hii, ni vizuri mpitie njia hii ndio Wakenya wasiumie zaidi. Lakini vile walikuja na Kenya Kwanza ikanunua wajumbe, kwa sababu tunajua what we know what happened. Hiyo ndio maana unaona Kenya na taifa liko mahali iko. So going forward, ikiwa Azimio itaendelea kuwa ndio wengi katika taifa, bunge letu la kitaifa, itamaanisha ya kwamba serikali sasa haitawaumiza Wakenya. Lazima watakaa chini wazungumze, wa review most of these policies na zingine watoe, ndio wananchi wa Kenya wapate afueni.